Surprise! Osuto ni wewe. Sema leo nimeamua kupitia jikoni, hata Kerubo yuko hapa.
Wewe unajua tunakususpect sana.
Leta gazeti ya leo. Kwa nini?
Umeingiaje hapa?
Wacha kunisuspect.
Kwanza unajua silivi hizi choose.
I'm full of surprises.
Wewe sikuamini.
Unaona
Utakunywa chai ama umekuja kusoma gazeti leo?
mimi hata leo nimekuja story, hata sitaki chai, lakini unaweza niwekea chai kama bonus.
Sasa wacha nikuwekee chai.
Eh?
Sasa silivi nilikuwa nakwambia mambo kanganya kuacha ya kacha.
Eh. Weh!
Tulifikia Raila amelala. Wewe ndio huyo amechomoka na kitabu.
Hiyo ndio ulikuwa unasoma?
Si weekend alitoa kitabu.
Raila ameshatoa kitabu inaitwa Flames of Freedom.
Kabisa.
Mimi nakwambia
Umeisoma soma? Unajua wewe unajifanyanga kierere.
mpaka River Road washatoa yao.
Ati?
Frames of Freedom. Bazaar yao ni tofauti. Unasikia mpaka nilienda huko nikasikia watu wanakwambia hii kitabu ya Raila ni kubwa sana. Hapana ng'ang'ana na hizo page zote. Na unaweza kuja hapa tukuuzie ka guide kake kadogo. Kako na mahali ambapo alitaka mjue sana sana, hasa pale alitaka agusie. Wako na guidebook. Au mpaka mwingine alikuwa anasema watu wasome mapema kwa sababu ile wakati Raila atakuwa president, haka kanaweza kuwa set book.
Watu hapo ndio nasikiaga kuna Vision 2030.
Vision 2030.
Vision 2030.
Lakini Raila aliandika.
Sasa nilikuwa na imagine.
Nasikia unajua biography mtu anaandikanga yeye mwenyewe.
Biography.
Yeye mwenyewe hakuna mtu kuandikia hata kitu moja. Aliandika kila kitu chenye ilimfanyikia ile wakati hata alikuwa ana nini? Anafinywa, wakati alikuwa huko kwa prison ndo najaribu kuongelea.
Oh, ile venye alifanya nini? Sasa nilikuwa nakuambia hivi kama biography ni mtu anaandika yake.
Unajua?
Ile ya imekufa sasa ndio unaandikiwa biology. Hii biology.
Hiyo ni eulogy. Hiyo si biology, eulogy.
Urogy. Sio biology.
Si biology,
Hii sura nilianaga kumbe ni mandazi ama chapati.
chapati.
Chapati. Sawa sawa. Sasa nilikuambia leo tuko na variety. Osuto leo ametengeneza chapati zingine.
Mimi niko sure kwa hii kitabu ya Raila mpaka huko ndani ameandika vitendawili. Alikuwa anaandika mpaka anafika page zingine anaandika kitendawili. Unajua biography na kitendawili.
Kitendawili.
Nyani ako juu ya mlima na juu ya miti. Na nyani ingine ako chini yake.
Wewe. Ungefanya hivyo siku ile alikuwa prime minister.
Sijaita mtu nyani. Lakini kama unasikia nakuuma wewe ni nyani. Na iko kwa hii kitabu page 48.
Wewe sikuamini, ulijua kwani imeandikwa na Kiswahili?
Nunua usome. Si sasa unataka translate sasa, unataka sasa atiandike hiyo riddle na atiandike kitendawili Raila sasa andike na Kizungu.
Sasa amen.
Riddle. A monkey is kundule ni nini na Kizungu?
Kundule. Wewe ndio unajua. Sasa nilikuwa nakwambia, sasa nilikuwa na imagine ni watu wangapi?
Mimi sijui kundule ni nini by the way.
Hata Obasanjo alikuwa hapa.
Huwa Nigeria.
Umewahi kuimagine kama Ligitero angeandika kitabu?
Hiyo ingeandikwa uzito. The Parwanja in City Hall.
Uzito.
Alafu hapo kwa cover page ingekuwa inakaa hivi. Lakini Bifwoli Wakoli hawezi andika kitabu, huyo labda andike recipe.
Wewe kuna siku utaumizwa.
Recipe ni nini ya kuandika chakula.
Alisema wewe huyo jamaa alikuwa mwalimu ataandika kitabu, usifikirie ni mchezo.
Bifwoli Wakoli.
Lakini sasa unajua before, unajua tunaweza pata tukiongea hivi tutapatia kwa watu leakage kenye iko kwa hiyo kitabu. Wacha tuwache Raila use, tafuta ni pesa ya kampeni anatafuta, unajuaje?
Ai, kampeni iko mbali. Hii kitabu amededicatea vijana. Unaona kama vile Uwezo Fund. Isa ndio Uwezo Fund ya Raila kwa vijana.
Na ulikuwa umenitanganya aje? Sisi fomu ulisema tuende. Unajua nilikuambia mimi, wewe, Sofia, nani tutaongeza mwingine?
Tuongeze watu wawili.
Watu wawili.
Ongeza Big Ted, hao ni watu wawili. Tutakuwa tumejaa.
Ati Big Ted ni wazee wawili.
Unaacha tukae. Big Ted kwanza ni watu watatu. Hata tunatoa Sofia, mimi na wewe na Big Ted. Hiyo ni team.
Tumetosa. Tuende hiyo fomu, tujaze, tupewe Uwezo Fund.
Solid. Wajua pesa ni ya vijana na wamama.
Kabisa.
Wazee hiyo pesa si yenyu.
Kabisa, yenyewe pesa sio wazee.
Unajua mpaka landlord wangu saizi anajifanya kijana na ni mzee. Mpaka anakuja, mpaka ana bounce. Kuya shashiripe ngota.
Ngota.
Mbona unanikanyagia tunyau mtuguyas? Naambia kubali, kubali uzee, kubali uzee imeingia.
Azikira nimenicheka wewe.
Mpaka anaongea masheng. Unajua anaitwa Ndongo, mimi namwambia sema Ndongo, ananiambia we usiniite hivyo, mimi ni kinjana. Niite Dochi.
Kinjana. Kindochi.
Niite Dochi. Alafu kwanza juzi alikuwa amenishtua, ananiambia unajua sisi, anajiita boy. Unajua sisi mamboi tukionanga tudemu sisi ushagamka sana.
Ndemu.
Ati tudemu.
Mimi enyewe nilikwambia mimi sikatai, mimi ni msamba, lakini huyo huyo ati ni use.
Uze. Ni uzee. Hiyo si ushamba, ni uzee.
Sasa endelea ukikunywa chai. Sasa nilikuwa nakwambia.
Mtu anafaa kukubali uzee imeingia, kwa sababu uzee ikiingia hauwezi pata mtoto tena.
Na huyo Suto nilimwambia
Inaitwa menopause. So watu kwanza wanafaa unazaa watoto wengi wenye unataka kwa hii dunia.
Menopause.
Jaza dunia.
Wewe unajua tangu mimi nisaliwe.
Jaza dunia, eh?
Unajua tangu nisaliwe sile wakati wetu. Nilisikia advertisement ya family planning, watu wapange sijui uzazi.
Family planning. Unajua
Wewe uko na idea planning, unajua family planning kama huko China unazaa mtoto mo?
Ai, China.
Wanasanga mtoto ukijaribu kuzaa wa pili huyo ni wa serikali.
Okay, sawa, China unazaa mtoto mmoja alafu unafanya photocopy ya wengine. Ndio maana wamejaa, unaona vile wanafanana.
Lakini sasa unafikiria, nilikuwa nafikiria solution unaona tufanye gani hapa Kenya?
Kamoja ndo original. The best family planning method ni rahisi. Family planning. Tafuta mtoto mwenye ameshakuwa mkubwa, lala na yeye hapo na bibi. Hiyo ni family.
Wewe ni mjinga.
Ako katoto ni protection.
Saa zingine Kenya nakupendeaga.
Ako ni security.
Unafikiriaga hapa tu.
Unafanya hivi. Ai, mtoto ndo huyu.
Sasa hiyo ndio protection.
Yeah.
Wewe inaonekana
Unajua hii advertisement yenye iko kwa TV ya ati weka condom mpangoni. Unajua?
Hii nimeiona mara moja moja ikipita hivi.
Mara moja moja. Hiyo kwanza, hiyo advertisement. We imagine uko na mtoto kwa nyumba alafu uko wewe, Mama Kerubo na mgeni ndio huyu hapa. Alafu katoto kanatoka huko nje kanakuja, "Mami, nyinyi mmeweka kondom mpangoni." Sasa mtoto kama huyo utamfanyia nini?
Hapo hapo una change story.
Ah, kuna
Hata unamwambia SS iko.
bila deal na yeye hapo hapo. Bia, kama tungeweka ungekuwa unauliza hiyo swali. Na ukiendelea hivyo ndaweka makofi mpangoni hapa.
Ya unajua kwa nini? Nilikwambia wewe hata utafute msichana hii Nairobi. Juu na chini, hauwezi pata.
Nani mimi?
Hauwezi pata.
Kwa nini? Mimi?
Venye unaongea hivi unafikiria hapa kusikiaje?
Ah, hii si serious.
Ati sio serious. Unajua siku ingine unajua nilienda nikakutana na mwingine, nikamuuliza yani kama anaweza kukua Mama Kerubo asisikie hii, kama anaweza kukua mpango wa kando. Ati aliniuliza uko serious? Sasa hata wewe siku utaenda kuoa, hata papa mzazi atakuuliza uko serious.
Si mi sikai baba, sikai naweza kuwa baba ya mtu.
Wewe kuwa baba jana, nani atakubali kuwa ukuwe baba yake? Wewe
Mahali shida iko tu ni kwa security. Hapo hapo naye nakubali hapo.
Sasa unajua hata nashindwaga venye una approach msichana ako 6 feet.
I cannot offer security. Unajua wasichana wanapenda watu wafupi.
Ah, nani alikutanganya?
Serious. Sikudanganyi.
Ndiye akutumie.
Zi, kwa sababu unajua kama ni mfupi kama mimi, mnaweza have fun. Jua anaweza kushikanga na kurusha juu. Titties! Titties! Hata bibi ya Sang huwa anamuinua hivyo. Hata mwala bibi yake.
Wewe kuna dawa unatumia. Ai, hapo umenichanganya.
Lakini unajua shida ya kuwa mtu mdogo, watu wanadhani wanaweza kupiga. Mimi mtu hawezi nipiga by the way.
Wewe utapiga nani?
Mimi. Ukinipiga unakwama hapo. Unakuwa haya, jaribu. Si sahi.
Sasa ni ile siku ingine
Ati nini hiyo?
Ni ile siku ingine nisikie ukitangazana ati saa zingine ukitembea usiku ukitaka polisi wasikuataki unajifanya fanya polisi.
Kama mimi. Si mimi najuanga mimi si mangumi, siko poa sana, niko tu poa.
Hauko sawa, Unajifanya polisi.
Ukiona wezi kama for example mimi natembea usiku, alafu nijue hapo kuna kuanga na wezi. Unafaa kama tuko na wewe tunafaa tuende tukipiga story. Hiyo mbona umedunga huyo jamaa kisu sana? Ungemuingiza tu kidogo.
Sasa wafikirie sisi ni polisi.
Ah, wafikirie kwanza sisi ni wezi wengine wabaya.
Wabaya, wale wabaya. Lakini hii height yako itaniharibia.
Hiyo chuma iko hapo. Wezi wakisikia hivyo wanajificha. Ama unajifanya polisi.
Wanaepa.
Kama wewe unaweza jifanya polisi.
Mimi ngoja hii height yangu. Unajua nilijaribu.
Nilijaribu askari. Wacha AP. Hey, niliendanga recruitment. Sita ilikuwa ni hii. Unajua waliniambiaje? Ati miguu zangu zote ni za left. Ati nikikimbia
Hapo si shida, walikwambia ukweli.
askari mwenye ako nyuma anafikiria ninachoka. Sasa unajua hivyo ndio kazi ilinitoka.
We kitu unaweza kuwa ni ukuwe mwalimu wa shule.
Mwalimu wa shule gani?
Kwanza siku hizi vile uliona mwalimu alichapa mtoto wenyewe.
Nilisikia.
Ai!
Si viboko ilikuwa imekataliwa na parliament. What happened?
Mbona kwa serikali si ilikuwa imekataa viboko? Wewe unajua wakati yenye sisi tulikuwa shule vile tulikuwa tunachapwa. Touch your toes. Unashika huku hivi una. Siku hizi watoto wanachapwa online. Unajua watoto wanachapwa aje?
Wanachapwa.
Siku hizi watoto wanaambiwa haujamaliza assignment, you are not going to log in to Facebook.
Hiyo sasa ni adhabu.
Hauingii Facebook.
Na huyu mwenye alichapwa mpaka akakufa, huyo mwalimu kwani ako na mkono gani?
Hiyo ya kutumia mkono. Huyo mwalimu alichapa huyo mtu mpaka akakufa. Unajua mimi shule, nikiwa shule kulikuwa na mwalimu alikuwa anaitwa Mr. Wanyama. Alikuwa anajiita discipline master.
Discipline.
Discipline master. Huyo jamaa alikuwa akikuchapa viboko mbili hivi. Hivi, ni kama zile viboko za jela, zile zenye unafungwa miaka 7 na umeandikiwa kiboko mbili. Unajua vile hiyo kiboko ni uchungu. Hiyo kiboko unajua inakuanga gani? Ni post ya stima unaangushiwa hapo.
Hiyo kubwa, hiyo kubwa. Outpost ya stima.
Inashikwa na hao wewe ni mwizi umeiba, umefungwa miaka 7 na viboko mbili, hiyo kiboko unapigwa after 3 years. Unadhani inakuanga kiboko hivi hivi?
Viboko mbili.
Kwanza unaikwanga chini.
Yaani mtu
Unaoshwa hapa kwa bamu. Unaoshwa hapo na chumvi, maji ya chumvi.
Hiyo umekanga.
Unapakwa pilipili. Alafu sasa wanakuangushia hiyo post ya stima.
Pam.
Unasikia uchungu miaka 2.
Sasa unajua hiyo adhabu nilikuambia inafaa watu kama Osuto. Osuto amenisumbua. Osuto. Huyu jamaa kila saa nikimuita, sura sikiaga namuita, akuchangi, ni kichwa ngumu. Sasa nilikuwa nafikiria
Apelekee ule, pelekee huyo mwalimu alichapa mtu achape usuto viboko.
hawa ndio wale watu wanahitaji discipline.
Unajua si mpaka kuna huyo discipline master alikuwanga ameunga hivi. Alikuwa anachukula chakula ya walimu na anakuja anakula ya wanafunzi.
Kuunga. Aje. Hiyo ndio inaitwa ukikula chakula ya walimu na kula ya wanafunzi ndio naunga.
Discipline master. Unaunga.
Wewe
Alikuwanga mpaka mamadam akitaka kupiga madam anakuja na ana confirm hapo. Hapa hivi. Okay, yako siwezi shika, hii ni ya mwanaume. Ana confirm kama yako ni soft, madam anakuchapa.
Kwenda wewe tabia mbaya.
Kama si soft, we unapeleka kwa discipline master.
Sasa watu wa nyumbani.
Bye.
Bye. See you.
Bye.
See you.
See.
We love you. Wewe umesahau kusema.
Wataonja chapo?
Hizi tutakupatia Facebook na Twitter.
Itawapatia Facebook na Twitter.
Hapa chini.
Kwa Facebook hapa, inapita hapa chini.
Hapa chini. Inapita hapa chini. Hapa.
Iko wapi? Mbona mimi siioni? Oh, sawa.
Sawa sawa.
Na pia Facebook yetu inaitwa Sleepy David.
Bangla Kiosk na Serengenge mwenyewe.
Kwa Twitter hashtag Bangla Kiosk.
Bangla Kiosk.
Yes.
Hapo tutapatikana, si ndio?
Hapo tunapatikana, tunapatia watu hapo chai ya bure. Tunakupatia kitabu ya Raila hapo ndani. Unasoma. Na huu njonjo wako na kiara kia nani?